Maktaba iliyokarabatiwa ni tukio kubwa sana, ni tukio kubwa katika halmashauri yetu, wilaya yetu na mkoa wetu, kwa sababu ni maktaba ya kwanza ya kisasa. Mandera oye! Wentworth oye! Read International oye! Kwa hiyo kuja kwenu mmelipa hadhi tukio hili, na ndio maana niliwaomba, niliwaalika mje tuwe pamoja na jumuiya ya shule ya sekondari Mandera na wageni wetu. Mambo kwa kweli tangu alipokuja mwezi wa 5 mwaka ituletea zawadi, lakini kupitia risala maktaba nikawaomba, sikutarajia muda mfupi ya kazi. Kwanza kwangu mimi imekuwa surprise kwa kweli. Mwenyewe ninafurahi sana. Elimu ni jambo la msingi sana, na ninafurahi kwamba maabara hii pengine itatumika na hata walimu watakuja hapa kuendelea na stadi za namna ya kutumia maabara. Kwetu sisi kwa kweli hili jambo kwa wilaya ya Bagamoyo, na ndio maana nilisema lazima nihudhurie. Baada ya kupata mwaliko nikasema hili jambo kubwa, kwa kuwa wenzetu hawa wamekubali ombi letu, wamekarabati, wametupa vitabu 800 na kitu, wametupa kompyuta 3, wametupa na hata shefu wamezitengeneza vizuri. Kwa hiyo ni maombi langu wanafunzi wa Mandera, kwa kuwa library tumepata ya kisasa. Mliona hata Mheshimiwa Rais alivyofungua maktaba pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam iliyojengwa kwa msaada na watu wa serikali ya China, alikwenda yeye mwenyewe. Kwa nini? Kwa umuhimu wa maktaba, kwa sababu ujuzi wote, elimu yote inapatikana ndani ya maktaba. Kwa hiyo nafurahi kina mama wenzangu, tumekuja kuwa wawakilishi wa wazazi wa mabinti hawa kuona jambo kubwa lililofanyika leo. Niwapongeze walimu kwa ushirikiano wenu. Kwa kweli mimi binafsi nimefurahi sana na nakushukuru sana Rais wa taasisi ya Wentworth na staff wako wote pamoja na Read International, na niwaombe tu muendelee. Natambua mahitaji ni mengi, wametoka Mtwara na Lindi, nataka niseme Pwani wametupendelea eneo lao la kufanyia kazi zao, kwa sababu Wentworth Foundation, Mrs. Barbara yeye ni mke wa mmoja wa wakurugenzi wanaohusiana na masuala ya kampuni ya M&P tunaita M&P kirefu chake inashughulika na masuala ya gesi Mtwara huko. Kwa hiyo ndio maana wanashughulika na masuala ya huduma za jamii kwa mikoa ya Mtwara na Lindi, lakini walipokuja kunisalimia akakubali. Kwa hiyo kwa kweli mimi leo nina furaha sana sana usiokuwa na kifani kuona kwamba they are flexible, they extend their support from Mtwara, Lindi up to Coast region. It was not easy because Coast region is not part of those places which they are supposed.
2018 matokeo yalikuwa kama yafuatavyo. Daraja la kwanza walikuwa 21.
Na mikakati ya shule Operation Ondoa Zero tuliyokubaliana na kutekeleza. Walimu wa kidato cha 4 walibaini kuwa kati ya wanafunzi 46 wengi walikuwa wanadondokea katika daraja 0. Hivyo walimu walifanya juhudi za kubaini uwepo wa kila mwanafunzi kupitia mitihani ya shule, moko, majaribio na hatimaye kubaini uwepo wa kila mwanafunzi kwa kila somo. Baada ya hapo, walimu walijipangia wanafunzi masomo ya kusoma na kuwasisitiza kwa pamoja kuwa simamia katika masomo hayo huku wakiendelea na masomo mengine.
To start their lives successfully. I would like to take this opportunity to speak to the students. Please take your studies seriously.
Leo na kwa sababu ya undugu wetu na urafiki wetu na mheshimiwa, tuko hapa na nyinyi, na sio mara ya kwanza, hii mara ya pili. Mara ya kwanza kama mlikumbuka, tulileta pedi ili watoto wa kike wasisumbuke Wakati wa hedhi, au sio? Kwa hiyo leo anafurahi sana kuweza kukamilisha pia ile ombi ambayo tulipata kuhusu maktaba na vitabu na kompyuta. Kwa hiyo tumefanikisha pamoja na wadau wetu na partners wetu ambao ni Read International. Anasema na anasisitiza kwamba elimu ndio ufunguo kwa kweli wa maisha, na anawaambia wanafunzi wa hapa sasa tumewapa library, tumewapa vitabu, tumewapa kompyuta. Kazi yenu ni kufanya nini? Ili mfanyeje?